Mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo tunakuletea adhimisho la Ekaristi Takatifu ya Dominika ya 33 ya mwaka B wa Kanisa kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Na inaongozwa na gombera wa Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Padre Hermani Muheza Kachema, akisaidiwa na mapadre walezi wa Seminari Kuu ya Kipalapala. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninaitwa Leonia Odilo Bishoge, niko na mpiga picha wetu Eric Shampume. Karibu sana mtazamaji katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, neno la Mungu katika Jumapili hii ya 33 ya mwaka B inatukumbusha kuwa maisha yetu hapa duniani ni ya kupita. Inatutaka tuzitambue ishara za nyakati, daima tuwe tayari ili katika ulimwengu ujao tuopolewe na Bwana. Tuikabidhi kwa Kristo kuhani mkuu, ambaye kwa ajili yetu amejitoa sadaka, ili kwa kumfuata yeye tuweze kupata thawabu katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, tukiri sasa dhambi zetu ili tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Bwana Mungu wetu, tunakuomba utujalie furaha daima katika kukutumikia, maana kama tunakutumikia daima wewe, Muumba wa mema yote tunayo heri iliyo kamili siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Danieli. Wakati ule Mikaeli atasimama, jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Neno la Bwana.
Waebrania. Kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutolea dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake liishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika, myaonapo mambo haya yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amina nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba.
Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, wazo kuu la Dominika hii, kama ilivyo wazo kuu la mwezi huu wa 11, ni kuwa maisha yetu yanapita. Tunaangalia zaidi maisha ya wakati ujao. Na ujumbe huu mara nyingi kwa wengi, hasa pengine kwa wengi wetu walio vijana, huonekana kama ujumbe wa zamani uliopitwa na wakati au wa nyakati zijazo. Pengine yule ambaye umri umesogea kidogo, yeye anaweza pengine akapokea kwa dhati sana kama wakati huu unapita. Lakini ndugu zangu wapendwa, ujumbe huu ni mpya kwa kila mmoja, kwamba wakati huu unapita. Maisha yetu yanatazama maisha yajayo. Kwa namna yoyote ile, hakuna kipimo chake cha dhati kwamba ni muda gani tunaishi hapa duniani. Maandiko matakatifu hutuambia miaka 70 au 80. Na hivi mwingine angefanya mahesabu aone wakati haujafika. Lakini ndugu wapendwa, ujumbe huu wa kwamba maisha yetu yanapita ni wa dhati kwa kila mmoja, sio mtoto wala sio kijana wala sio mtu mzima. Somo la kwanza la leo na sehemu ya kwanza ya Injili vinatuweka mbele ya nyakati za mwisho ambazo ni za kutisha kama hatuko tayari na kama hatuna tumaini. Sehemu ya kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza hutuambia kutakuwapo na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huu. Hata hivyo, ni wakati huo huo wa taabu ambapo watu wataokolewa, ili wataokolewa wale wanaostahili. Mstari huo huo hutuambia, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu. Sehemu hii ya kitabu cha Danieli hutueleza au hutuletea wazo la ufufuo wa wafu kwa mara ya kwanza katika Agano la Kale, kuwa waliolala katika mauti watafufuliwa na hukumu itafanyika, ambapo waliotenda mema katika maisha yao hapa duniani watatuzwa na waliotenda mabaya wataadhibiwa. Sura 12 kitabu cha Danieli mstari wa 2 na wa 3. Katika Injili, baada ya dhiki hii ambayo ndiyo inazungumziwa katika kitabu cha Danieli, nguvu za asili zitabadili mwenendo wake na mwana wa Adamu atakuja kwa utukufu na kuwatuma malaika wake kuwakusanya wateule wake toka pande zote za dunia. Maneno haya huonyesha kuwa mambo yote yatafanyika upya, na huku ndiko kusimikwa kwa utawala wa mbinguni. Zangu wapendwa, sote tunalifahamu hili kwamba ulimwengu huu wetu unapita, na hii ni dhamira hasa yetu tunapowaombea ndugu zetu marehemu kwa namna pekee katika mwezi huu wa 11. Watu wa nyakati za Yesu walitaka kujua kwa hakika ni lini mambo tuliyo nayo yanaisha Na ni lini mambo yatakuwa mapya? Tutafakari juu ya ujio wa pili wa Kristo kwa mfano wa maisha ya nyakati za Nuhu na nyakati za Lutu, wakati wa Sodoma na Gomora. Wasikilizaji wa Yesu walipenda kujua ni wapi, wakamuuliza, naye jibu lake lilikuwa ni hili: ulipo mzoga ndipo wakutanikapo tai. Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 37. Ndugu zangu wapendwa, sehemu ya pili ya Injili ya leo hutukumbusha juu ya kuzitambua ishara za nyakati. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hatuwezi kusema kuwa uko huku au uko kule au uko nyakati hizi au uko nyakati zile, bali ufalme wa Mungu umo kati yetu, umo ndani yetu. Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 20 mpaka wa 21. Hivyo wakati wote ni wakati wa ufalme wa Mungu. Wakati wote ni wakati wa ujio wa Bwana. Ujumbe wa kiinjili ni ule wa kuwa tayari na kuzitambua nyakati, na hili ndilo linalopaswa kuwa mwenendo wa Mkristo. Ishara zote alizotaja Bwana zinaandamana nasi katika maisha yetu na zimekwisha kutokea, na tunapaswa kuishi kwa matumaini. Injili ya Luka sura ya 21 mstari wa 28 hutuambia kwamba basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Zangu wapendwa, ni kweli kwamba maisha yetu yanapita na namna yake ya kuishi hapa duniani imeelezwa katika somo hili letu la kwanza na katika sehemu ya kwanza ya Injili kuwa namna ya dhiki, na namna ya kuondoka hapa duniani si namna ya kufurahisha, namna ya kutisha, lakini kuna matumaini kwa mtu aliyekombolewa na Kristo. Hakuna mashaka kuwa hali yetu ya kibinadamu inatutia mashaka, hali yetu ya udhaifu, hali yetu ya kutokamilisha mambo yetu hapa duniani. Somo la pili huhitimisha kwa kutupa tumaini. Tunaye mmoja mwenye uweza wote ambaye amechukua jukumu hili kwa ajili yetu, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametolea maisha yake kwa ajili yetu na sadaka yake imetukomboa kwa daima. Yesu Kristo ambaye ametolea maisha yake kwa ajili yetu, sharti tujikabidhi kwake. Sadaka takatifu ya misa tuadhimishayo ndio uhalisia wa jambo hili. Na katika mwezi huu maalumu kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, tunatolea sadaka hii kuwakumbuka wao, na pia tunatolea sadaka hii kwa ajili yetu, ili kwa namna yote ile tujiweke tayari. Zangu wapendwa, tumshukuru Mungu Mwenyezi anayetupatia neno lake, neno lake ambalo hudumu daima, kwamba mambo yote yatapita, nyakati zote zitapita, mengine yatabadilika, lakini neno la Mungu litabaki daima. Mashauri yake yatatimia, na hivi yanatimia katika maisha yetu ya kila siku, na sisi tuwe tayari tujikabidhi kwa Kristo, Kristo aliye mkombozi wetu, Kristo aliye kuhani wa milele, aliyetolea sadaka moja kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kushiriki katika sadaka hii kwa kuyatoa maisha yetu ya kiadilifu na kwa kuishi katika maisha ya neno la Mungu na maisha ya kisakramenti, ili tutekeleze majukumu yetu hapa duniani, tujiandae vyema. Tukishaishi vyema kwa majitoleo kama mashauri ya kiinjili yanayotuambia hapa duniani, tuweze pia kuurithi ufalme wa mbinguni. Siku moja tujumuike na kundi la watakatifu tukumsifu Mungu katika maisha yajayo, ambayo kwa kweli huandaliwa na maisha haya sasa kwa kuyaishi kadiri ya mfano wa Kristo Bwana wetu. Tumsifuni Yesu Kristo. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, Sehemu ya Injili ya leo inatufundisha kwamba mwisho nguvu za mbingu na dunia zitatikisika kwa kuwa zitapita kabisa. Uzima wa milele utaleta mambo mapya kabisa. Wote walioshika maneno ya Yesu ambayo hatapita watashiriki katika uzima mpya. Tuombe.
Ee Mungu Mwenyezi, tunaombea baraka na neema zako viongozi wetu wa kanisa, Baba Mtakatifu Francis, maaskofu, mapadre na mashemasi, hekima ya kutuongoza vema, hatimaye tufike kwako mbinguni. E Bwana.
Ee Bwana, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunaliombea taifa letu pamoja na mataifa mengine amani, upendo na mshikamano wa kudumu. Uwajalie pia viongozi wote wa serikali yetu haki na busara katika utendaji wao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi, tunaombea ulinzi wako walezi wetu, jumuiya nzima ya Mama Kipalapala pamoja na majirani zetu, ili kwa maombezi ya Mama Bikira Maria wafanikishe vema wito na utume wao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu Mwenyezi, uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, ulitupa maisha duniani yawe matayarisho yetu kwa uzima wa milele. Uyapokee maombi yetu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaomba sadaka tuliyotoa mbele ya macho yako wewe mtukufu, itupatie neema ya kukutumikia na kutuletea heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa damu ya mwanao na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ulipenda kuwakusanya tena kwako katika umoja wanao wote ambao hatia ya dhambi iliwapeleka mbali nawe. Nao watu waliokusanywa na umoja wa Utatu Mtakatifu watambuliwe kuwa kanisa Mwili wa Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sifa ya hekima yako iliyo ya namna nyingi. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni twaimba utenzi wako tukisema kwa furaha. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilicho mwanawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, na vitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu, na kuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara, ambaye hutaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Paulo mtume msimamizi wa seminari yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Paulo Ruzoka, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, sitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peaneni amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu takatifu ya mwana kondoo.
Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu, na sasa tunakuomba kwa unyenyekevu hayo aliyotuamuru mwanao tuyafanye kwa ukumbusho, yafaye kutuongezea mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Mtazamaji wa TBC1, na hivi ndivyo tunavyohitimisha kipindi chetu cha Kutoka Kanisani, nikiwa na imani ya kwamba umetazama na kushiriki vyema adhimisho la misa ya Ekaristi Takatifu ya Dominika ya 33 ya mwaka B wa Kanisa kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume iliyoko Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Mtazamaji, misa kumbuka ya kwamba imeongozwa na Gombera Padre Kerimani Muheza Kachema akisaidiwa na mapadre walezi wa Seminari Kuu ya Kipalapala. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninaitwa Leonia Odilo Bishoge, na pia napenda kumshukuru sana mpiga picha wetu Eric Shampume. Tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyofuatia.